Usipomfanyia mke wako mambo haya atakunyima uchi. Usipomfanyia mke wako mambo haya atakunyima uchi. Karibu ndugu mtazamaji, karibu kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika chaneli hii, na kusii subscribe ama bonyeza hiyo button nyekundu hapo uweze kujisajili katika chaneli hii. Hii ndiyo chaneli pekee Tanzania ambayo itakupatia elimu ya mahusiano na elimu ya afya kiundani zaidi. Ndugu mtazamaji, naomba nikwambie kitu kimoja. Moja ya kitu kikubwa sana ambacho wanandoa wengi wanakikosea ni kuto kugundua ama kuto kuangalia mahitaji ya kihisia ya wenza wao. Sasa hebu tusikilize message ya huyu ambaye huyu actually yeye bado hajaoa. Hawa ni watu ambao wako katika uchumba au mahusiano ya kawaida ya upenzi. Anasema, "Dokta, naomba uniulizie kwa followers wako. Kuna demu wangu nipo naye chuo, nampenda sana. Sema issue inakuja kwenye sex, yani hapendi kabisa. Nina kama miezi 6 naye nimesex naye mara 3 hivi. Jana nikampanga kuhusu show, lakini anachoniambia yani kama hapendezwi na mtindo wangu wa kumuomba show. Na hapo unakuta kwa mwezi mara moja, lakini hapendezewi. Ananiambia kwani kuwa kwenye mahusiano lazima kuseksi? Kama ndo hivi yatanishinda. Kweli inakuja akilini, nashindwa kumuelewa. Tatizo ni nini? Yaani jana alitoka kwenye mudi kabisa, kisa tu mimi kumuomba show. Mara ananiambia kwani hatuwezi kukaa hata miezi 2 au 3 hatuja seksi? Wewe unataka kila mwezi, sijaelewa ana maana gani? Naombeni ushauri wenu, hide my ID." Okay? Sasa hawa ni wachumba ama wapenzi. Nitaongelea upande wa wachumba ama wapenzi, lakini pia italenga na kwenye ndoa. Na ndio maana nimesema usipomfanyia mke wako mambo haya atakunyima uchi. Kwa nini utanyimwa uchi? Naomba unisikilize kwa umakini sana hapa. Cha kwanza, hitaji kubwa la wanaume wanapokuwa wanataka kushiriki tendo la ndoa ni kutaka wao kukojoa ama kutimiza haja zao za kimwili. Yaani wanaangalia mahitaji yao ya kihisia kwanza kabla ya kuangalia mahitaji ya mwenza muhusika. Unapokuja kufanya biashara na mimi, lazima unihamasishe katika hiyo biashara na mimi niweze kuona ni biashara ambayo yenye faida. Siku nyingine utakapoomba kuingia ubia na mimi, iwe ni rahisi kuingia na wewe katika biashara. Endapo nitakapoingia katika biashara na wewe nikaambulia hasara, nikapoteza pesa zangu, siku nyingine siwezi kutamani kuingia katika hiyo biashara. Vivyo hivyo hata katika tendo la ndoa ni hivyo hivyo. Umekuwa ni mwanaume ambaye humridhishi mwenza wako kila mnapokutana. Nikiuliza hili swali kwa wanandoa wengi, ni lini mara ya mwisho mmezungumzia kuhusiana na tendo la ndoa? Wengi hawajui hata when was the last time waliongelea hichi kitu, ila wako busy kuongelea ada za shule, wako busy kuongelea miradi ya familia, wako busy kuongelea tunatakiwa tuingize shilingi kadhaa, but they never bother to talk about their sex lifestyle, maisha yao ya kingono, mahusiano yao ya kingono. One of my video nimeongelea hichi kitu nikasema tendo la ndoa ndilo linalounganisha wanandoa. Ikitokea wanandoa wanashindwa kuwa connected katika tendo la ndoa, katika mawasiliano ya kihisia, manake tendo la ndoa limekufa. Kesi hizi za wachumba zinatokea mpaka kwenye ndoa. Anakwambia dokta, mke wangu anaweza kukaa hata mwezi mzima hanihitaji.
Yaani kama ambavyo wapenzi wanasumbuana, the same na kwenye ndoa ni hivi hivi. Anasema mke wangu hapendi kushiriki tendo la ndoa, mke wangu kila siku ananipa sababu, mke wangu kila siku ananiambia amechoka. Mke wako hawezi akafanya biashara ambayo haina faida. Lazima apate faida katika biashara yake. Kwa hiyo ni jukumu la kila mwanandoa kuhakikisha unajali hisia za mwenza wako, especially hapa naongea na wanaume. Wanaume wangapi ambao wanaweza wakafanya foreplay, maandalizi ya awali, kutomasa hapa, kulamba hapa, kunyonya hapa, mpaka mwanamke akakojoa kabla hujaingiza mboo yako? Ni wanaume wangapi ambao wanaweza wakafanya hivyo? Lakini pia ni wanaume wangapi ambao wanaweza wakafanya hichi kitu kwa mwendelezo? Kuna baadhi ya wanaume akisemwa na mwanamke au akisemwa na mke wake anafanya siku moja, kesho baada ya siku mbili tatu anapotezea. Hivi ni vitu ambavyo vinatakiwa vifanywe kwa mwendelezo na kila siku uje na ubunifu tofauti tofauti. Usipokuwa mbunifu, na kuhakikishia utanyimwa uchi, utapewa excuse za ajabu. Kwa hiyo ni muhimu sana kila mwanandoa anayenifuatilia hapa awe mbunifu, ajue namna gani ya kuwa tofauti, ajue namna gani ya kuweza kukamata hisia za mwenzie. Usipokuwa mbunifu, unaweza uhisi mke wako anatoka nje, lakini inafika mahala anachoka. Inafika dada moja akasema, yaani mume wangu ninahisi ni kama vile ananibaka. Mwingine akaniambia, dokta, ni kama vile nachafuliwa kila siku, yeye anamwaga afu mimi sijamwaga chochote. Yaani kama vile mume wangu ananichafua kila siku. Kiona mwanamke aliye kwenye ndoa anaongea maneno haya kwa uchungu, ni jambo ambalo linaumiza. But wanaume wengi they don't care. Wanaume wapumbavu wa siku hizi wananiambia, dokta, wewe unaongea tu, pesa ndio kila kitu, ukimpa tu pesa mwanamke anakojoa. No, they are pretending. Wanawadanganya, wanawaigizia kwamba wanakojoa huko. Lakini kuna wanaume ambao wanawakojoza pembeni. So inafika mahala naona okay, kwa sababu nikiendelea kumuigizia ataendelea kushusha mihela kwa sababu ya ajali. Anatafuta mwanamume wa pembeni ambaye anayekuwa anamkojoza vizuri. Kwako wewe anakuwa anakuletea makapi. Sasa sio kazi ya Dr. Kuboja kushawishi ama kushauri watu watoke nje ya ndoa. Ni kazi yangu kuweza kuhakikisha kwamba mme na mke mnakuwa connected. Unasikiliza hisia za mke wako, unaangalia mke wako kile ambacho anakisema, kile ambacho mke wako anakihitaji katika mahusiano yenu. Mpate muda wa kukaa na kuweza kulijadili tendo la ndoa. Jadilini mapungufu yaliyopo katika tendo la ndoa. Hamna ujuzi, hamna elimu kuhusiana na tendo la ndoa. We ni mwanaume, hujui kumwandaa mke wako wakati wa tendo la ndoa, hujui kufanya foreplay, hujui kumwandaa kutumia yale maeneo 12 yaliyopo katika mwili wako. Njoo nikupatie video clips, nikupatie majarida, ujifunze namna gani ya kumkojoza huyu mwanamke. Huyu mwanamke apige kelele kama mtoto mchanga. Huyu mwanamke amwage maji mithili ya bomba, apate raha ya kiwango cha juu. Lakini naomba nisisitize, mambo haya yafanyike kwa mwendelezo. Usishiriki tendo la ndoa kwa sababu ni wajibu unatakiwa ushiriki, bali ushiriki tendo la ndoa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha unatimiza haja za mke wako, unatimiza haja ya mume wako. Nafuatiliwa na wanandoa wengi Tanzania, Marekani, poteva kule kuna Watanzania wako Belgium, wananipigia simu, Doctor, we are really enjoying your videos, tunafurahia masomo yako, tuko nje. Kuna wengine wanaagiza video whatever, watu mbalimbali wana appreciate. Kwa hivi ni moja ya vitu ambavyo vya msingi sana ambavyo wanandoa hawaviongelei, lakini ni moja ya sehemu ya kuweza kujifunza kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo kama hauna ujuzi, wewe ni mwanaume, wewe ni mwanamke, njoo na video clips, nitakuelekeza hatua kwa hatua nini cha kuweza kufanya na nitakuguide kwa vitendo mpaka pale utakapokuwa expert, mpaka pale utakapokuwa fundi, utakapokuwa bora katika ulimwengu wa tendo la ndoa na ulimwengu wa maandalizi ama foreplay.
Nipigie kwa ajili ya video. Gharama ya video ni shilingi 15,000. Gharama ya video ni shilingi 15,000, sio bure. Usiniambie dokta, naomba nimekuona YouTube, naomba nitumie video. No. Gharama ya video ni shilingi 15,000. Nipigie tuweze kuongea, nielekeze changamoto yako. Nitakupa namba ya malipo na namba za lipa na namba ya lipa ya M-Pesa na namba ya lipa ya Yasi ambayo zamani ilikuwa Tigo. Nitakupa, utalipia, nitakuwekea YouTube video. Video hizi nakuwekea kwa WhatsApp ama nakuwekea kwa Telegram. Kwa hiyo nipigie katika namba ifuatayo: 0765493645, 0765493645. Dr. Kuboja, suluhisho la mahusiano yako, suluhisho la afya yako. Bye bye.